Vipi?
Mbona kupiga simu yako ushiki?
Simu yangu ipo silent, hapo ipo kwenye pochi huko. Naongeaje na simu wakati na drive?
Hata kama. Na kwa nini simu iweke silence sasa? Alafu mbona jinsi ulivyotoka na ulivyorudi vitu vili tofauti kabisa yani. Mimi nina wasiwasi. Na wasiwasi wangu sasa, sijui kama haujanichiti.
Wewe iwe mwanzo na mwisho kuniambia maneno yako ya ajabu hayo. Shenzi.
Ukirudi jioni, macho yako cheche za hasira, kosa dogo unanitandika, kofi lako limezidi heshima. Sikiliza kauli yangu leo, mimi pia ni binadamu, si chombo cha kuumizwa. Sikiliza kauli yangu leo, hapa si nyumba ya mateso, uniti mume au mtumwa.
Mambo yanaenda shoga. Hivyo hivyo tu, mtoto kakamatika basi.
Hivyo hivyo shoga yangu, usirudi nyuma. Usimuendekeze, wanaume hawaendekezwi. Usije ukamwendekeza, oh huyu namuona hivi. Usimuendekeze shoga yangu. Ukimuendekeza atakupanda kichwani. Hivyo hivyo, kazi hapo hapo.
Wakunipanda kichwani mimi? Mimi zezeta yule. Jiulize sasa hivi yuko wapi? Nimemtuma huko akahangaike na dunia. Bibi, sasa subiri nikwambie. Humu nafuliwa, napikiwa mimi. Bwana anapinda mgongo, anadeki nyumba nzima. Mke nimelala ndani. Ikifika muda, baby, njoo uchukue huko chai tayari. Nakuja nakaa hapo mtoto wa kike. Nakosa nini mimi?
Namtuma utamchukua.
Hey. Wewe unijui kumbe. Sasa hivi sina degree, sina nini, sijui master, na PhD dada. Habari ya mjini ndio hiyo. Upo. Niachieni naachioka mtoto wa marehemu mimi. Ndani kwangu hakuna mama mkwe, hakuna baba mkwe, hamna shemeji, sijui mawifi huko. Na hatoketi kwanza huyo bwana. Sitaki ndugu mimi. Sitaki marafiki humu ndani kwangu. Mimi na bwana tu. Basi upo. Ha. Hey, choka mie. Hey.
Sikiliza kauli yangu leo, mimi pia ni binadamu, si chombo cha kuumizwa. Sikiliza